Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee ambayo inatuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye channel hii ama kujisajili ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, haina gharama, haina malipo, ni bure. Rahisi sana, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabuni kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana zaidi ni kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification ya kukwambia kwamba kuna habari mpya ambazo zimeweza kuripotiwa. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia. Taarifa zetu tutaangazia huku Plaine de la Ruzizi, ni kipi kinachoendelea, habari nyingi zinazoongelelewa huko. M23 wako wapi, wanapanga nini? Wazalendo FARDC wako wapi? Ni moto ni nivute ni kuvute hapa kwenye Plaine de la Ruzizi. Pia Macron, rais wa Ufaransa, kuna kile ametangaza kuhusu mzozo wa nchi ambayo unaendelea hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hayo aliyaongea akiwa Nairobi, Kenya. Naam, moja kwa moja tuingie kwenye taarifa zetu. Leo hii ni tarehe 13 mwezi ni Mei, mwaka ni 2026. Habari zetu tutazianzia hapa katika Plaine de la Ruzizi, Sange, Luvungi. Maeneo hayo kuna vijiji vingi ambavyo kwa sasa hivi tunapoongea vimo mikononi mwa jeshi la FARDC, Wazalendo pamoja na jeshi la Burundi, ambapo ndio wanaendelea kulinda usalama baada ya kundi la M23 kulingana na shinikizo la Marekani wameanza kuacha maeneo hayo na wazalendo hapo hapo na FARDC kuyadhibiti. Wazalendo wa VDP ama VDP ukitaka wasema kuwa M23 wamepora mali ya raia Plaine de la Ruzizi wakiondoka na kuelekea Katogota. Wazalendo wamemshukuru Rais Felix Antoine Tshisekedi wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwa kuwapa nafasi na kuwaunga mkono ili waweze kuhusika kwa kupiga adui wa kundi la M23 ambayo inadaiwa wanaungwa mkono na serikali ya Rwanda na wameshambulia nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wakitoka huko Rwanda. Wameshukuru diplomasi ya Bwana Rais Felix Antoine Tshisekedi ama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kama ilivyotangazwa habari zetu, kama ilivyotangazwa na kiongozi wa VDP Wazalendo na Luvumbu Kibambala Mwami Wenjuki asema kuwa M23 imeondoka na wako Katogota. Amesema hawataki kusikiza ama kuwaona kundi hili la waasi wa M23 wakiwa Katogota. Amesema ya kwamba Katogota pia sio Rwanda kulingana na yeye. Anasema hivyo mkuu wa wazalendo anawashtumu kuwa wangestahili kutoka Sange Luvungi na kuelekea Rwanda kama vile anavyodai, ijapokuwa M23 na wadai kuwa ni Wakongomani, mkiwemo wakiongozwa na aliyekuwa mkuu wa tume la uchaguzi humu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo CENI, Bwana Corneille Nangaa ambaye ni kiongozi mkuu wa AFC M23. Lakini na Luvumbu kiongozi wa VDP Wazalendo asema ya kwamba hawawataki Katogota wala Bukavu na Goma na maeneo mengine kwenye ardhi ya Kongo, hawataki kwenye ardhi ya Kongo, na amesema watoke kabisa, warudi mahali ambapo wametokea.
Bwana Naluvumbu aendelea kusema kama hawatatoka basi wako tayari kuwatoa wakitumia nguvu na silaha. Sange kwa sasa, Lemera, Katobo, Luvungi, hayo ndiyo maeneo wameacha kundi la M23. Kwa sasa Naluvumbu Kibambala Mwami Wenjuki, kiongozi wa VDP Wazalendo, athibitisha kuwa FARDC Wazalendo ndio kwa sasa wanayadhibiti eneo hizo ambazo tumetaja Katobo, eneo za Sange, Lemera, Katobo, Luvungi. Hizo zote imethibitishwa na msemaji wa VDP Wazalendo kuwa wao ndio wanaendelea kudhibiti maeneo haya. Na Luvumbu Kibambala, msemaji wa VDP Wazalendo, atangaza kuwa eneo za Lemera, Sange, M23 waua raia wakiondoka. Ametangaza kuwa wameweza kuwa raia wengi, wengi wao wakiwa wakina mama, watoto. Huyu ni msemaji wa VDP na Luvumbu, ambapo alichokiongea akiongeleshwa na waandishi wa habari. Eneo la Mulenge, acha nione eneo hili inaitwa, asante sana, eneo la Mulenge, Kishagala, Nyakabele, Ndolera, huko kote M23 wamebeba ngombe. Maeneo haya na Luvumbu ameweza kutangaza ya kwamba kundi hili la M23 Mulenge, Kishagala, Nyakabele, Ndolera, huko kote M23 imeweza kubeba ngombe. Ni ngombe ameweza kutangaza ya kwamba zimefika idadi ya 1500. Asema kuwa raia wa Kitusi wa Bwegera, Mutarule wameenda na kundi hili la M23. Na kabla niendelee bado na hii habari, bado tuko na habari nyingi hapa katika Plaine de la Ruzizi, tutakujuza kwa wingi. Lakini kabla niendelee, hacha nikuombe jambo rahisi. Kama bado wewe hujajisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli hii, hii ndiyo nafasi yako ya kuweza kujisajili. Kujisajili ni bure, haina gharama, haina malipo, njia ni rahisi na ni ile ile, haijabadilika hata kamwe. Wewe ni kufinya, kubonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada hiyo, usahau jambo la maana zaidi ni kubonyeza tu button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza na kujua ya kwamba kuna habari mpya imeingia. Tukiwa bado katika plani hii de la Ruzizi, na Luvumbu asema hata kama hivyo hivyo M23 wanafanya wao wakonga. Amesema ya kwamba hata kama kundi hili la M23 wameondoka maeneo hayo, lakini wana habari za kutosha ya kwamba kundi hili limeelekea maeneo ya Mwenga ambapo wanaenda kufanya vurugu na kushambulia raia. Awaonya na Luvumbu wa VDP, kiongozi ama msemaji, aonya M23 kutokujaribu kupiga raia yeyote huko, ambapo ameelezea hata wakifanya hivyo wao wako tayari kuwapiga na kuwarudisha walipotoka. Alipoulizwa kuhusu habari ambazo zinasema kuwa wazalendo wasivuke, kuwa imetangazwa ya kwamba wazalendo wasivuke Sange na Luvungi warudi Uvira, na Luvumbu asema yeye mwenyewe na stafu wake wameambiwa na kamanda wa rejo ili wasivuke Luvungi warudi nyuma Uvira, na amesema hayo yamewashangaza kuwa kamanda wa rejo ndiye alikuwa amewaambia waende mbele kwenye uwanja wa mapambano sehemu za Sange na Luvungi. Yeye amesema jambo hilo ni la kushangaza kuona yeye ndiye aliwaambia wasonge mbele na yeye ndiye amekuja kuambia warudi nyuma. Na Luvumbu asema kuwa wenda kulikuwa na njama, lakini kwa bahati wazalendo ndio wameweza kuwasili wa kwanza Sange na Luvungi.
Na Luvumbu asema ni mshangao mkubwa kuambia wazalendo wasifike Sange Luvungi na uko ni kwao. Wameacha wazazi huko Sange na Luvungi, wameacha wake zao Sange na Luvungi na marafiki. Amesema wamepigia ngazi za juu, na akisema kuwazuia kuingia Sange Luvungi ni kujidanganya kwa kamanda mkuu wa rejo hiyo. Ndiyo ameweza kuelezea akisema, sisi hatuelewe, sisi ni watoto wa Sange wa Luvungi tuliyeacha baba na mama na mali zetu, watoto na wake, na tukaenda kudefend nchi, lakini kwa sasa tunaambiwa tusifike kwetu. Asisitiza kuwa kwa gharama yoyote lazima wataingia, na hayo ni mahabari tu ya komanda wa rejo anaongea, lakini haiwezi kusababisha wazalendo kutoingia Luvungi. Na katika hayo yote, na Luvumbu ametoa mwito kwa raia wote wawe wazalendo, waipiganie nchi ili wasije wakajipate nchi imekuwa balkanisée na wamegeuka kuwa wageni. Amesema ya kwamba wako na nchi moja na nchi hiyo ni Congo DRC. Amesema ya kwamba popote atakapopatikana kundi ama M20 yeyote waweze kuwaambia, nao watamfyeka kama ilivyo desturi yao ya kizalendo ya kufyeka adui. Habari zetu, kabla nitamatishe, acha turudi kwa yale ambayo yameweza kutangazwa na Macron, rais wa Ufaransa, akiwa huko Kenya, Nairobi. Macron akiwa huko Kenya aomba serikali ya Rais Felix Tshisekedi Antoine kukaa na kuongea na kundi hili la M23. Asema ya kwamba amani ya kudumu itapatikana kupitia maongezi, siyo kupitia silaha. Aomba kuwa jeshi wote wa kimataifa mercenaires ambao wako kwenye ardhi ya Kongo waweze kutoka nchini ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Pia Macron wa Ufaransa amesisitiza kuwa lazima mikataba iliyosainiwa Doha, Washington, Angola, Nairobi itekelezwe. Na hapa ndipo nimetamatisha yale ambayo nilikuwa nimekuandalia. Sina la ziada, ila nakutakia kila la heri mahali popote ulipo, na tukiombea nchi ya Kongo amani ya kudumu. Asante sana.